Kama utakuwa unakumbuka vizuri, hopefully hii story utakuwa unaifahamu. Ni kama mwezi mmoja hivi uliopita, kupitia ukurasa wa Maimartha Iseje aliposti picha tatu. Juu aliposti picha ya Aunty Ezekiel, chini aliposti picha ya Wolper pamoja na Akusa. And of course kwenye sehemu ya caption alikuja kuandika samani jamani. Inasemekana ndiyo mke mwenzie Mama Kuki sasa hivi. Hajatajwa mtu, ila hawa watu wanajua kula raha bwana. So unafahamu kwamba Mama Kuki ni Aunty Ezekiel na Kuki ni mtoto ambaye amempata na Mose Iyobo, si ndio? So kitu ambacho kilizungumziwa ni kwamba Wolper anapita na Kusa. So hiyo story ilichukua taswira za watu wengi sana mpaka watu walianza kuzungumza vitu vingi. And of course baada ya hiyo story kutokea, watu walianza kusema kwamba labda kuna bifu ambayo inaendelea kati ya huyu Aunty Ezekiel pamoja na Wolper. Cause Wolper alikuja kujibu kupitia page ya Maimartha Iseje, lakini baadaye comment yake alikuja kuifuta of course. Alitusi pale na alisema kwamba kama amumuheshimu yeye basi muheshimu of course picha au watu ambao wanamzunguka yeye kama watoto wake na wazazi wake pia. Alizungumza hivyo. Lakini pia hivi karibuni kuna interview ambayo aliifanya of course Aunty Ezekiel, na aliulizwa kuhusiana na hiyo issue, na yeye alikuja kufungua kwamba Maimartha ni mshikaji wake wa karibu. So it means kama mshikaji wake wa karibu basi amemsaidia kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye familia yake, si ndio? So jana wamekutana Arusha. Sasa baada ya kukutana, namna ambavyo wameonekana wamekutana hapo, design fulani hivi kama Wolper alikuwa anataka kumkaushia Aunty Ezekiel. Watu wa karibu wote ambao walikuwa hapo of course walimpokea vizuri kabisa Aunty Ezekiel. Unafahamu Wolper na Paula pamoja na Kajala ni watu wa kwanza kufika hapo. So Aunty Ezekiel kama alichelewa hivi, I think flight yake ilikuwa ni ya nyuma, yani hawa Kajala, Wolper pamoja na Paula walikata flight ya mapema sana. So flight ya Aunty Ezekiel design fulani hivi inaonekana kama ilichelewa, si ndio? So walikutana hapo kwa pamoja, na kama nilivyokuambia Aunty Ezekiel alichelewa kufika. So baada ya kufika hapo alianza kusalimiana na watu wote na walianza kumpokea kwa shangwe kabisa, lakini alipofika kwa Wolper situation ilikuwa tofauti. Yani kuna namna kama alikuwa anataka kumchunia hivi, alikuwa anataka kumkaushia, lakini Aunty Ezekiel inasemekana kwamba ni mtu pisi na ni mtu ambaye anapenda kuongea na watu wote, si ndio? So yeye ndo ambaye alimfuata Wolper. Watu wanasema kwamba alishoboka, si ndio? Watu wanazungumza hivyo. Sasa nikuwekea tu hii video uangalie namna ambavyo Wolper alitaka kumkaushia Aunty Ezekiel, lakini baadaye Aunty Ezekiel akaenda kumfuata na kumpa hug. So baadaye nitakuja kuelezea zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hao watu wawili ambao watu wanaweka kwamba kuna bifu kati yao.
Unasahau kumbe. Jamani, habari, habari, habari. Jamani, habari, naomba nimuone huyu jamani. Jamani, jamani. Embu. Wazima. Mbona unishangilie? Au kuna matatizo? Makubwa sana.
Hata shangilia nini kwanza? Alafu kama yapo baadaye. Shangilia nini kwanza?
Huku mnaniambia
Ya kutokushangiliana.
Irene. Umeona?
So situation ilikuwa hivyo kama ulivyoshuhudia hapo, na Aunty Ezekiel alimuuliza kuna tatizo au kuna shida. And of course Wolper alikuja kufungua kwamba kuna shida kubwa sana ambayo inaendelea. So unajua hawa watu bwana, hii sio mara ya kwanza kutofautiana au kuwa na beef. Wamekuwa ni watu ambao kila mwaka, yani inasemekana hivyo, wawaga wanazinguana sana, si ndio? Kwa sababu tofauti tofauti. So kitu ambacho kinasemekana sasa hivi ni kwamba Wolper alimind baada ya kuiona interview ya Aunty Ezekiel, baada ya kufungua kwamba Maimartha alimsaidia kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea Kwenye familia yake. So means kama aliamini hivi kwamba Wolper anapita na Kusa, si ndio? So hiko ni kitu ambacho inasemekana kwamba kilimkata sana Wolper kwa best friend wake, wanaitana BFF, yani best friend for life, si ndio? So baada ya kuona ameongea kama hivyo, I think ndo alianza kumind hapo na kuzungumza hiko kitu kwamba kwa nini amefanya kama hivyo. Kwenye interview amefunguka, Maimartha amemsaidia kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia yake. So ndio utambue kwamba Aunty Ezekiel Maimartha ni mshikaji wake wa karibu sana na hawajawahi kutofautiana. So inawezekana pia labda Maimartha alikuwa anaongea ukweli au Maimartha alikuwa anazingua tu na design fulani hivi kama alitaka kuwatofautisha Aunty Ezekiel pamoja na Wolper. Na hawa ni washikaji wa muda mrefu sana, ni watu ambao wameishi kwa muda mrefu sana, lakini reaction ya Kusa haijatoka mpaka leo kuhusiana na kile kitu ambacho kiliongelewa. Labda Kusa mwenyewe angetoka hadharani na kuzungumzia hiko kitu, lakini yeye yupo kimya mpaka right now. And of course mpaka sasa hivi bado haujajulikana ukweli kamili ni upi. Ni kweli Wolper anapita naye au watu walikuwa wanazingua tu, wanataka kuwatofautisha. Unadhani kitu gani ambacho kinaendelea? Unaweza kuandikia kwenye sehemu ya comment hapo, na inavyoonyesha kwa picha usoni tu labda kuna beef ambayo inaendelea kati yao. So hapo labda alitaka kuzuga tu kwa watu wengine ambao wapo hapo, si ndio? Let me know on comment section, unaweza kuniandikia hapo. And of course make sure subscribe na turn on alama notification na kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Ah, unasahau kumbe. Jamani, habari, habari, habari. Habari, habari, naomba nimuone huyu jamani. Jamani, jamani. Embu. Wazima. Mbona unishangilie? Au kuna matatizo? Makubwa sana.
Hata shangilia nini kwanza? Alafu kama yako baadaye. Shangilia nini kwanza?
Huku unaniambia
Ya kutokushangiliana.
Irene. Umeona? Habari ya kwenu jamani? Poa. Embu. Wazima. Mbona unishangilie? Au kuna matatizo?
Makubwa sana. Hata shangilia nini kwanza? Alafu kama yako baadaye. Shangilia nini kwanza?
Huku unaniambia
Ya kutokushangiliana.
Irene.